Mungu anatufundisha njia na kutuonesha. Wakati anatufundisha, adui anaangalia, anaweka alama, anajua Rich ili afanikiwe atapita hapa, lazima akutane na fulani, akishakutana na fulani ataenda mahali fulani. Wanafunga miguu, huwezi kwenda, huwezi kusogea. Wanaharibu yale mapito, ile njia ukifanikiwa kwenda, wanaweka maneno pale, unashangaa mlango ulifunguka, lakini ghafla umefunga. Yule mtu anabadilika ghafla tu, anakwambia lile zoezi tumelisitisha. Watu wanaua mapito, walishaweka alama, wanajua ukitaka kufanikiwa lazima upite hapa, wanapeleka eiza umbea, unashangaa lile jambo halitokei kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Mungu anatufundisha njia na kutuonesha. Wakati anatufundisha, adui anaangalia, anaweka alama, anajua Rich ili afanikiwe atapita hapa. Sasa wanafunga miguu kwa sababu miguu inaashiria hatua za mtu au maendeleo ya mtu. Ndio maana mtu akifanikiwa kwenye maisha tunasema amepiga nini? Hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule jamaa amepiga hatua sana bwana. Sasa hivi sio mwenzetu. Ameendelea sana. Kwa nini? Hatua zinaashiria maendeleo ya mtu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakitaka kuzuia maendeleo yako, wanafunga nini? Miguu. Wakishafunga ile miguu tu, pa usogei. Utakuwa unapambana, unapigana, miaka nenda rudi, uko pale pale. Siku zinakwenda, uko pale. Ndio maana Ayubu anasema wameitia miguu yangu katika mkataba. Manake wamefunga, hawa hawataki kuona mimi nasogea, hawataki kuona mimi napiga hatua. Mguu ukishafungwa mpendwa, huwezi kusogea. Manake hatua zako zikifungwa kwenye ulimwengu wa roho, huwezi kuona maendeleo yoyote katika kile unachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu maadui wamefunga kwenye ulimwengu wa roho, na kwa kuwa wamefunga, unajikuta uko pale pale, yani unapiga matai. Damu ya Yesu ilimwagika ili kufungua hatua zako katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi walizifungia wapi, damu ya Yesu ilipotoka kwenye ile miguu ilikuja kushughulika na hatua za mwanadamu aliyefungwa hatua zake asisogee mahali. Ndio maana lazima ujifunze kuitumia hii damu kuhakikisha unaifungua miguu yako katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wachawi wakitaka kukuloga au wakitaka kumharibu hatua za mtu wanasema katuletee wahi wa miguu yake pale, mahali alipokanyaga. Wanachota, wanaenda wanatamka walichoweza kutamka. Kama ni kufunga wanafunga, vitu haviendi. Nilikuwa mahali fulani, aliletwa binti mmoja, alikuwa ni mfanyakazi. Sio nilishatoa ushuhuda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada anasema, mtumishi, naomba umuombee huyu, simuelewi na nini na nini. Sasa kumbe yule mtoto alikuwa ni agent. Kabinti tu ka umri wa saizi ya kati, miaka 10 na 15, 16. Mission ya kwanza alipewa kumchukua yule mtoto. Yule mtoto alikuwa na miezi sijui mingapi, ameenda kumlea akiwa mdogo, hajafunga hata mwaka. Sasa Mungu ndio ujue kwamba haya maisha sio kwa ujanja wako, sio kwamba wewe ni bora sana. Yaani ukiona unaishi wewe mshukuru Mungu. Laiti kama Mungu angekufunulia vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho, kuna saa ungetamani usitoke ndani, au ungetamani uje uwe unaishi kanisani tu. Kilichozuia yule dada asimchukue yule mtoto, Mungu aliingilia, kwa sababu yule mama mwenye mtoto alikuwa hata sio mtu wa ibada. Yaani unajua kuna watu wanachukulia, yaani ukiwaambia kusali wanaona kama ni swala la kupoteza muda. Na ukiwa unasali sana unaonekana mshamba sana, unaonekana huna kazi za kufanya. Lakini hayo yote ni kwa sababu wamefungwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya shida amuelewe yule binti ndo akaja. Sasa Mungu aliingilia kati akamlinda yule mtoto. Kale kabinti kanasema kila nikakauliza, kwa nini umeshindwa kumuua? Kwa nini umeshindwa kumchukua? Anasema kila tukienda kumchukua, siku tumejipanga, kale katoto kanaongea. Miezi si minne. Mtoto wa miezi minne anaweza kuongea. Kanamwambia, huwezi kunichukua, mimi ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtoto anaongea anasema Hamwezi kunichukua, mimi ni malaika. Anashangaa mtoto anaongea yeye. Kanasemaje? Mimi ni malaika. Kwa kama Mungu asingeingilia kati, yule dada angekuwa ameshazika kitambo. Afu watu wamefanya nini? Wameenda naye. Ndio maana Petro anaandika anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, sio kwa ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule dada aliposikia hivyo akasema, mtumishi, namfukuza. Baadaye kakaomba msamaha. Sasa mtu akishaongea mambo ya kutisha, kama imani yako ni ndogo, kuishi naye ni kipengele. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mtumishi huyu, nikamwambia sasa natakiwa umsaidie kwa sababu hata akiondoka sio kwamba ndio umemponya mtoto wako, sababu wewe mwenyewe unatakiwa uokoke. Sasa Mungu amekufundisha, Mungu amekuonesha hapa, asingekuwa yeye tayari kungekuwa na tukio hapa. Sasa baadaye na kenyewe tukamwambia, vipi unaondoka au vipi? Akasema nataka nibaki usiku. Kumbe bibi yake akaja tena. Kaambia hutakiwi kukaa hapa, mambo yashafanya nini? Shaharibika. Asubuhi sasa mtumishi akapiga, mtumishi hivi na hivi, huyu anasema anataka kuondoka, sasa naomba kabla nanili uje hapa. Tukaenda. Akasema tumefunga kila kitu cha kwake. Yule dada anafanya kazi kwenye, ni afisa wa mambo ya nini haya, kwenye uvuvi, ni afisa nini, ugavi, sijui anaitwaje bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kazi, anasema hivi, mtumishi, nina madeni. Unajua madeni, sijui hata mshahara wangu umeenda wapi, nahangaika, utafikiri sina kazi. Shida nini? Mikono na miguu. Wamefunga mdoli, lakini mtu anateseka mwilini. Kwa nini? Ni vitu ambavyo vina alama kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu anaposema nitabariki, anasema nitabariki kazi ya mikono yako, nitakupa hatua kwenye maisha yako. Anazungumzia vile vitu ambavyo ni ishara na ni rahisi mwanadamu kuelewa. Kwa hiyo hatua kwenye ulimwengu wa roho zinaashiria maendeleo. Miguu inaashiria hatua za mtu na maendeleo ya mtu. Kwa hiyo adui akitaka kuzuia maendeleo ya mtu atafunga miguu. Ndio maana Kristo anapomwaga damu yake, kwa nini wanapiga kwenye miguu misumari? Maana yake ukombozi utokee juu ya maisha ya mwanadamu, aweze kupiga hatua. Kila mahali ambako adui aliharibu hatua zile zifunguliwe, mtu asonge mbele katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana Kristo alimwaga damu yake. Sasa katika damu yake tunao ukombozi. Kwa ile damu inapomwagika inaenda kushughulika na ukombozi ili hatua za watoto wa Bwana zisonge. Kwa nini? Ayubu anasema wamefunga miguu yangu kwa mikatale, wameua mapito yangu, wanazizunguka alama za nyayo za miguu yangu, wanaangalia. Manake watu hawa mpango wao ni mimi nisifanikiwe, mpango wao ni mimi nisipige hatua. Ndio maana kuna watu wanapambana, kazi wanafanya kwa bidii, wanajituma, wana vyanzo vingi vya mapato, lakini hawasogei. Kila akijaribu anajikuta yuko pale pale, kila akijaribu anajikuta yuko pale pale. Anapata elimu, anafundishwa, jitahidi kopa, hata kamkopo, anachukua kamkopo, ndio matatizo yanaongezeka. Kila akijaribu haendi. Kwa nini? Wamefunga mikatale kwenye miguu. Mtu yoyote aliyefungwa mikatale hawezi kutembea, na hiyo ni ishara ya mwilini. Manake rohoni sasa wamezuia hatua zako. Okay, nikupe mfano rahisi. Petro alikuwa mhubiri wa Injili, si ndio? Si ndio? Walipomkamata na kumweka gerezani, walipofunga gereza, kilichofuata walifunga nini? Mikono na miguu, kwamba asije akatoroka, kwa sababu mtu anapooni anafanya hivyo. Unajua adui amewekeza sana kwa watu wake. Yaani shetani amewekeza sana kwa watu wanaomtumikia, na wamekuwa na imani kubwa sana kuliko wana wa Mungu. Yaani wao wakifundishwa, anaamini hata ukifunga mlango atafanya nini? Atapita. Na kweli anafanya nini? Anapita. Na hiyo sio wao wa kwanza kufanya. Hiyo alikuwa nayo Elia, sema amen. Alikuwa anahama. Akaja Filipo na yeye amemaliza kumshuhudia mtu akafanya nini? Akahama. Sasa watu ndio wanaogopa, mchawi ndo anaweza kupotea, mchawi anaweza kupotea. Hata mtumishi wa Mungu anaweza kupotea. Sema sasa Mungu kwa sababu alishaona hatuna imani, licha ya kipotea hapa ni kipengele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ashumu ingekuwa ile ratiba ambayo iliingilia kati hapa, eh? Bwana Yesu asifiwe.
Namaliza kuhubiri kule nilipokuwa saa 10 naibukia hapa. Haleluya. Bwana ni Bwana. Napiga injili, napiga injili, nikimaliza na jamani mbarikiwe, tutaonana kesho. Sasa jamani hatujawahi ona huyu ni mchawi. Na shetani alishawekeza muujiza wowote mkubwa, watu lazima waseme ni shetani. Halo? Halo? Amewekeza. Kuna andiko moja nilisoma lilinipa kushangaza, anasema hivi, wana wa giza wana busara kuliko wana wa nuru. Maanake wametuzidi maarifa. Yaani wana hekima fulani ambayo shetani akiwamezesha sumu ndio wanashikilia hapo. Mkristo akifundishwa anakuwa mjuaji. Tuliona akili ikiharibiwa unapinga. Kwa hiyo alishazitia giza akili za watu, hawakubaliani na mambo ya imani. Anasema wametengwa kwa habari ya imani, hawaamini juu ya Mungu, wanaamini shetani ndio ana mambo makubwa. Sasa kwa sababu wameshafundishwa wenzetu, ndio wao umepigwa pini katika jina la Yesu. Na kama Mungu aishivyo, hiyo mikatale waliokufunga ikatike katika jina la Yesu ni hai. Ukaone hatua zako. Yesu anapofufuka na hatua zako zifufuliwe katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Ndio maana kuna muda ukiota ndoto za namna hiyo umefungwa fungwa, shughulika. Maana Mungu anakupa ishara kwamba wewe tayari upo kifungoni. Ushafungwa mikono, ushafungwa miguu. Kwa hiyo inaashiria hatua za mtu. Kwa miguu ikifungwa, hakuna mtu anaweza kusogea mahali. Ndio maana adui anatumia kutufunga kwenye miguu ili tusisogee. Yako maandiko kadha wa kadha hapa. Hebu tuangalie Ayubu 33 anasemaje hapo. Miguu inapofungwa maana yake hatua za mtu zimefungwa. Ndio maana kabla ya adui kukuzuia huangalia nyayo zako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla adui hajakuzuia anaangalia nini? Maana yake anafuatilia hatua zako. 33:10 mpaka 11 anasema hivi Ayubu 33:10 mpaka 11 anasema hivi: tazama, yu aona sababu za kufarakana nami, unihesabu kuwa ni adui yake. Mstari wa 11, hunitia miguu katika mkatale, hawaishi kutia katika mkatale, wanapeleleza hatua. Bwana Yesu asifiwe. Anajua akitaka kukuzuia lazima afunge miguu. Akishafunga miguu hakuna mahali unaweza kwenda. Anachokifanya anaanza kupeleleza. Ndio maana kuna watu, si kila anayekuuliza juu ya maendeleo yako anakutakia heri. Anaposema wanapeleleza mapito yako, ndio hey, umefikia wapi bwana? Kale kajambo umefikia wapi? Namshukuru Mungu bwana, kanaendelea vizuri. Oh, hongera sana. Hongera sana. Ndio anasema kumbe amepiga nini? Hatua. Anarudi sasa, anaenda ana block. Unaanza kushangaa kila kitu kinaanza kuharibika tena. Kinaanza kuharibika tena. Kwa nini nasema wamefunga miguu yangu katika mikatale, wanapeleleza na hatua? Maana hawaishi kufunga, wanaanza kuangalia, je, anaenda au haendi? Umefikia wapi lile swala bwana? Namshukuru Mungu limesogea. Aise Mungu mwema bwana, Mungu mwema. Kumbe sio ya moyoni, ni ya kwenye kinywa. Wanaenda wanamaliza. Mwingine anamwambia aise mambo yaende, na sasa kumbe mkatale bado unafanya nini? Unafanya kazi. Ndio maana huwa tunasema si kila mtu unapaswa kumshirikisha mipango yako na hatua zako katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliponifundisha haya, yani si mwepesi kusema sana vitu ninavyokuwa navyo au vitu ninavyopanga kufanya kwa kila mtu. Sababu kuna mwingine ukishamwambia anaumia. Kwa nini uwe wewe? Nikwambia wachawi hawanaga adabu. Yaani badala wakwambie umsaidie, yeye anakuharibia. Yaani anaumia, yani anaumia, anaumia. Umejenga yeye. Hongera bwana. Sisi tunaona tulishagalaaniwa. Akitoka hapo anaenda kuvunja chungu. Kama ninavyovunja chungu hichi na maisha yake navunja. Ila jamani, shetani. Siku moja nimempeleka wife Shuleni. Tumepita hiyo njia saa 2 kasoro asubuhi nyeupe. Kuna kanjia panda fulani nani maeneo ya Bushushu kule. Yaani ambako watu wamejenga vizuri kweli, unategemea ni watu wenye akili, ni watu wenye busara, yani wana mageti hivyo yani. Ingekuwa hata Uswahilini ushangae. Nimempeleka, nimepita hilo eneo hamna kitu. Narudi saa 2 kama dakika 5, chungu kimevunjwa jamani, bado kipya. Na wananzengo wamekaa pembeni, wamama fulani wanajadili. Nikasema hii si haikuwepo hii. Hii itakuwa imevunjwa. Na wale wamama wanaoneshana pale. Kwa hiyo yani nilitamani sana ningemkuta yule mtu, sijui nilichelewaje. Kwa maana hiyo amevunja saa 2 asubuhi. Sasa sijui alienda na nguo gani, yani sielewi. Shetani amefunga watu. Ambiwa labda ukifanya hivyo ndo mambo yataenda, ukifanya hivyo ndo wanaamini. Sasa hapa anasema hivi, wanapeleleza hatua zangu. Maanake kuna watu hawalali, wanaangalia kila unachokifanya, wanatafuta kujua unafanya nini, wanatafuta kujua unafanya kitu gani, hatua unaendeleaje, iwe ni ofisini unaendeleaje, iwe ni kwenye masomo unaendeleaje, iwe ni wapi wanapeleleza wajue, ili wakishajua walete uharibifu. Anasema wamenifunga, lakini bado wanaendelea na kunipeleleza. Yesu alimwaga ile damu ili hatua zako ziachiliwe katika jina la Yesu aliye hai. Na mimi natamka kama kuhani wa Bwana, ikiwa damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani, yeyote anayeangalia hatua zako na kupeleleza asizione katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa waliweka na mikatale, Bwana akaikate, upige hatua katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo kuna wengine wakishakuuliza hapo ndio wamepata mtaji. Ukimwambia hayaendi ndio anazidi kukazana sasa, anaenda kukazana, anaongeza. Ukimwambia amefunguka, anaenda kuimarisha tena. Hamlali. Mara unasikia mlango bang. Ukiangalia nani kabisa, jamani mmetoka huko, hamna, unakuta watoto wamekoroga. Kila siku mpaka unasema hili jumba halifai tu, hama. Wamekasirika tu. Yaani wanaangalia hatua zako, wanapeleleza. Bwana Yesu asifiwe. Mahali fulani nilikuwa naishi. Sasa ukipita tu na kakitu yani hivyo yani. Siku moja akaongea neno moja akasema, nyie si bado vijana mnapambana bwana, mna hela, acheni sisi maskini. Nikasema hichi kipengele kimeanza hichi. Kwa hiyo ikabidi niwe naingia kama mwizi nyumbani. Yaani nikibeba kitu kipya inabidi nivizie usiku. Tayari hapa ameshajua mzigo umeingia ndani. Hello. Hao ndio binadamu. Kwa hiyo anasema wanapeleleza nini? Uwe salama katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana hizi siku tatu tunataka tuzitumie kumwambia Mungu kila walipofunga pafunguliwe, kila wanapopeleleza wasione hayo mapito katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu tuone Zaburi ya 56 anasemaje? Zaburi 56 mstari wa 5 na wa 6. Zaburi ya 56 ule mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi: mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Mstari wa 6, hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Mchana kutwa wanasema mabaya juu yangu, wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia nini? Mabaya. Na kwa kuwa wananitakia mabaya, hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Wanataka wanishike, wanataka wanikamate kwenye ulimwengu wa roho, na kwa kuwa wanawaza mabaya, wanafuatilia. Biblia inasema hukutanika usiku kucha, hujificha, huangalia amepita wapi, amefanya nini. Yaani kuna watu kwenye ulimwengu hawana kazi, kazi yao ni kuangalia unachokifanya ili wapate kukuharibia, ili wapate kukuvurugia. Yesu alipoenda msalabani alikuja kukomesha katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana anasema watakutafuta hawatakupata katika jina la Yesu aliye hai. Na mimi Katika madhabahu ya Bwana na upako wa Roho Mtakatifu ukiwa juu yangu, ninatamka kama kuhani wa Bwana, yeyote ambaye amejificha anaangalia hatua zako ili anase nafsi yako, hata kupata katika jina la Yesu aliye hai. Iwe yuko na ametega njia panda, iwe yuko anafuatilia juu ya watoto wako ili aweze kukukwamisha, hatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Daudi. Walimuinda Daudi usiku na mchana, lengo lao wamnyamazishe, lengo lao wamkwamishe. Na ndio maana Sauli alimwekea wapelelezi kila kona, akijua ya kwamba tunapokamata nyayo zake tumekamata na nafsi yake. Ili tuweze kumfunga kwenye ulimwengu wa roho, lazima tuangalie, tukishamnasa kwenye nyayo, hatua zake hazitasogea, hataweza kupiga hatua. Na Kristo aliyaona hayo yaliyotendeka katika ulimwengu wa roho. Alipoyaona akasema, nitabeba laana na mateso yote ili ukombozi utokee. Waliofunga miguu ya mama fulani waiachie katika jina la Yesu aliye hai. Ile damu inapomwagika, ikiwa kuna maneno walitamka, walikamata nyayo za miguu yako, wakapeleka kwa waganga, wakatamka maneno ili uweze kufeli, ili uweze kushindwa. Ipo damu ya mwana kondoo aliye hai. Ile damu inapomwagika inanena mema katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa walitamka usipige hatua, ikiwa walitamka usisogee, nataka nikwambie ipo damu ya Yesu Kristo. Ile damu iliyomwagika pale msalabani wakati amepigwa misumari kwenye miguu ilileta ukombozi ili watoto wake tuweze kupiga hatua. Na ndio maana ahadi yake tunatoka nguvu kwenda nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Hakutuumba tukae mahali pamoja, hakutuumba tuwe na maisha ya jana, hakutuumba tuwe na maisha ya mwaka jana. Mpango wa Mungu juu ya mwanadamu ni kila itwapo leo apige hatua katika jina la Yesu aliye hai. Na Bwana amenituma kwako, anasema haya ni majira ya wewe kupiga hatua. Ikiwa alienda msalabani, hatua zako zimefunguliwa. Ikiwa alienda msalabani, mikatale imekatika. Ikiwa alienda msalabani, maendeleo ni haki yako katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana una ujasiri wa kumwambia Bwana, ikiwa miguu hii inaashiria hatua kwenye ulimwengu wa roho, na mimi naomba hatua zangu zifunguliwe. Hiyo mikatale waliofunga ikatike katika jina la Yesu aliye hai. Hao walioweka alama ili wapotoshe mapito yangu yote, ninapangua kwa jina la Yesu Kristo. Yale mapito yaliyoharibiwa ninayatengeneza, maana imeandikwa, utaenda mbele yangu na kupasawazisha mahali palipobomoka, utayanyoosha mapito yangu. E Bwana, ingilia kati, yanyooshe. Yeye ni mwaminifu, atatembea pamoja na wewe. Walioingia kwa hila wakaharibu, watashangaa unapenya katika jina la Yesu aliye hai. Watashangaa unavuka katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Yupo aliyeenda msalabani, na alipoenda msalabani alisema imekwisha katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa ametamka imekwisha, imekwisha kweli kweli. Hautabaki mahali ulipo, lazima upige hatua katika jina la Yesu aliye hai. Iwe ni hatua za kiroho utapiga katika jina la Yesu. Iwe ni hatua mwilini utapiga katika jina la Yesu. Iwe ni kwenye biashara utapiga katika jina la Yesu. Kwa nini? Yesu Kristo alimaliza pale msalabani na akasema imekwisha. Alipotamka imekwisha, mapepo yalikimbia. Akasema nendeni, maana Bwana wenu amekuja, sina mamlaka tena. Na mimi natamka katika mamlaka hiyo ya Kristo, hatua zako zinaachiliwa, maendeleo yako yanaachiliwa. Hakuna mpunga pepo atazuia, hakuna mchawi atazuia, hakuna mwabudu sanamu atazuia. Na muda ufike ijulikane kati ya Mungu aliye hai na masanamu ni nani anayejibu kwa moto. Ikiwa ni Mungu aliye hai, ijulikane kwenye maisha yako, ijulikane kwenye familia yako, ijulikane kwenye ukoo wako, ijulikane ofisini kwako. Uliyembeba yeye sio wa kawaida katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa hapo. Daudi anasema wamekutanika, wamejificha. Manake kuna watu hawalali usiku na mchana, wanaangalia maisha yako, wanapeleleza maisha yako, wakitegemea kwamba wapate taarifa ili udondoke. Yuko Bwana hatufichai katika jina la Yesu. Ni saa ya kumwambia Bwana, zifiche hatua zangu. Ni saa ya kumwambia Bwana, ficha nyayo zangu, yeyote anayeniangalia asiweze kuniona katika jina la Yesu. Ikiwa Mungu alimtetea Elisha wakati Washami wanamtafuta, akawapiga upofu, hawakuweza kumuona, inawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Wote wanaoangalia hatua zako, wote waliojificha Ili wakunase. Inawezekana Mungu kuwapiga upofu na wasione mahali ulikopita. Ikiwa walitegemea utapita njia hii, Mungu akubadilishie njia, unapita upande wa pili, wanashangaa umeenda na kurudi katika jina la Yesu aliye hai. Wanashangaa hatua za maisha yako zinasonga, wanashangaa watoto wako wanachanua, wanashangaa ndoa yenu inaendelea. Wakati wanategemea kuona magomvi, wakati wanategemea kuona mafarakano, Bwana anaingilia kati, na yeye akishaingilia kati, neema inaachiliwa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Na mimi ninatamka, yeyote aliyekufunga hiyo mikatale irudi kwake katika jina la Yesu aliye hai. Irudi kwake na uzao wake, irudi kwake na waganga wake, irudi kwake na wachawi wake, wote waliopatana kuharibu maisha yako, wote waliopatana kuharibu mapito yako, wote waliopatana kuua njia zako, ninatamka kama kuhani wa Bwana, wameshindwa katika jina la Yesu aliye hai. Hawatafanikiwa. Ile neema ya Bwana iambatane na wewe, ule uwezo wa Bwana uwe pamoja na wewe, ule mkono wa Bwana utembee pamoja na wewe. Wakitegemea kuona unaanguka, waone unainuka katika jina la Yesu aliye hai. Wanapotegemea kuona unaporomoka, waone unainuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Sio mimi nasema, ni Bwana anasema. Walimtendea kwa ila Daudi, wakijua ya kwamba ataendelea kuwa mtu wa kawaida, ataendelea kuwa na maisha ya kawaida. Wanafunga hatua zake asiende kwenye ufalme aliyomwandalia Bwana. Majira yalipowadia, alienda kwenye ufalme. Kile kiti alikalia, mahali alipokusudia Bwana alikaa, ijapokuwa alitafuta kumuua, ijapokuwa alitafuta kumwangamiza, Mungu aliingilia kati akamsaidia. Yule aliyemsaidia Daudi anaishi hata sasa, atakusaidia na wewe, atakusaidia na wewe. Utaenda alipokusudia Bwana, utaketi alipokusudia Bwana, utaketi alipokuandalia Bwana, maana ni yeye atatangulia mbele yako. Alimwambia Musa, nitatuma malaika wataenda pamoja na wewe wakupeleke mahali nilipokuandalia. Na mimi natamka, aliposema imekwisha, wale malaika waje juu yako katika jina la Yesu aliye hai, watembee pamoja na wewe, wasafiri pamoja na wewe, wakae pamoja na wewe, popote unaenda watangulie mbele yako, ili mahali alipokuandalia Bwana ufike katika jina la Yesu aliye hai. Yale maendeleo aliyokuwekea Bwana uyafikie katika jina la Yesu. Anayenielewa apige kelele kwa Bwana. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Waliokamata wanaachia katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Kristo alimaliza pale msalabani, alipomwaga ile damu alisema imekwisha. Anasema katika damu yake huko ukombozi. Haijalishi ni nani alifunga, ni saa ya kutangaziwa uhuru katika jina la Yesu. Uhuru kwenye biashara, uhuru kwenye ndoa, uhuru kwenye kila unachokifanya, ili uweze kupiga hatua. Sema amen. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Kwa nini usiweze kupenya? Kwa nini usiweze kusogea? Yuko Mungu atufunguaye, aliyemtuma Kristo aende msalabani kwa ajili yetu, anatenda kazi hata sasa. Wewe jitie nguvu katika Bwana. Ukiweza kufunga, wewe funga. Bwana Yesu asifiwe. Funga, njoo sikiliza neno. Ukipata muda hapo katikati wa maombi, hakikisha unaomba, usishinde na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Unapofunga hakikisha unapata muda wa kuomba. Amen. Kwa tafuta huo muda hata kabla ya semina hapo. Omba. Tumejifunza mambo mengi.